Msanii mkongwe wa hip hop hapa nchini na mbunge wa zamani wa jimbo la Mikumi Josephat Haule maarufu kama Professor Jay ameamua kutoa yake ya moyoni kwa mastaa na watu maarufu wanaodharau mashabiki zake. Akitumia mtandao wake wa Instagram, Professor Jay amesema kuwa watu maarufu wamekuwa wakidharau mashabiki ambao wao ndio wamewafanya wawe na kupata mkate kila siku, yani kwamba kutokana na wao wameonekana kuwa mastaa na wamekuwa wakichukuliwa aina fulani vya muziki na watu wakiwa wakiwasapoti kwa vizuri zaidi. Sasa nanukuu maneno yake: kwenu ndugu wasanii na watu maarufu, mashabiki wenu wanapowapigania, kuwashangilia na kuwasapoti kwa hali na mali, si kwamba ni wajinga na wanawashobokea kiasi kwamba mkaanza kujiona nyinyi ndiyo nyinyi na kuanza kuwadharau. No, bali kimsingi ni kwamba hao ndio roho yenu, wanawajenga, kuwakuza na kuwaletea mkate wenu wa kila siku na kila heshima mlionayo sasa. So mjifunze kuwaheshimu sana mashabiki, media, wadau pia muwaheshimu, mara bila wao hakuna nyinyi kabisa. Nyambavu. Asante sana by Professor Jay the Leader. Sasa Professor Jay akaamua kutoa hivyo katika mtandao wa kijamii, lakini baada ya hiyo posti Professor Jay akaamua kusema maneno yake, kwa sababu unajua Professor Jay ni mtu ambaye huaga anaenda straight sana. Since day one mimi namfahamu au kuanza kumfuatilia kwenye nyimbo zake za nyuma za La Mentali na nyimbo kaa hizo, alikuwa ni mtu ambaye anaenda right na anaenda kutoa vitu vyake vile vya fact kabisa, kwa sababu hapendagi makando kando. Si unajua Professor Jay sio mtu ambaye anapenda makando kando. Lakini baada ya posti hiyo ya Professor Jay ilifanya kuibua maoni mbalimbali, akiwemo mmiliki wa TV ya online ya Simulizi na Sauti Sky Tanzania kueleza kwamba alichokisema Haule ni kweli, pia ameunga mkono kwa 100%. Yeye aliandika hivi: and umekuwa real from day one, unaheshimu mkubwa na mdogo, aliye nacho na asiye nacho. More bless kwako kaka mkubwa. Hii ndo comment ambayo ali comment Sky, miliki wa TV online ambaye anaitwa Simulizi na Sauti. Sasa nikwambie tu kwamba hii sasa imekuwa ni kama mara ya tatu hivi kwa msanii huyo kuwasema watu maarufu na mastaa, kwa kuwa hata katika ngoma yake inayokwenda kwa jina la Utanambia Nini aliwasema pia wasanii ambao wanajikuta wao ni maarufu zaidi au wanadharau watu ambao walitangulia kwenye game au kudharau mashabiki. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali kupitia hapa pa Mandai TV Online. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinatutembelea muda na wakati wote. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine. Endelea kutafuta katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa Instagram, Facebook, jina ni moja tu, Mandai TV Online, na hapo utapata package zetu zote ambazo tunakuwa tunazipandisha. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili kupata notification mbalimbali ambazo zitakuwa na kutembelea muda na wakati wowote ule. Mimi Sigifili Kiawike, najua uko njema na afya bora zaidi.